Karibuni katika Dr. Saddam Kenya. So, ikiwa uko mjamzito wa wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, utakuwa unajiuliza jinsi mtoto wako huweza kufanana katika kipimo cha ultrasound katika hizo wiki za kwanza za ujauzito. Kwa hivyo katika video hii nitaweza kueleza ama kuonyesha jinsi mtoto huweza kufanana katika wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano hadi wiki ya nane ya ujauzito katika kipimo cha ultrasound. Na ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like video hii na acha maswali yako kwenye comment section kufikia mwisho wa video hii. So katika wiki ya kwanza, ya pili, wiki ya tatu na hadi mwanzo wa wiki ya nne ya ujauzito, mara nyingi ukienda kufanya kipimo cha ultrasound hautaweza kuona chochote, lakini kufikia wiki ya nne unaweza kufanyiwa kipimo cha ultrasound ambacho ni tofauti kidogo na vipimo vya ultrasound ambavyo huwa mmezoea, na kipimo hichi kinaitwa vaginal ultrasound, ambapo chombo fulani kitaweza kuingishwa katika vagina yako ama sehemu yako nyeti, na itaweza kufika hadi kwenye nyumba ya mtoto au kwenye uke, na itaweza kuonyesha picha ambazo ziko sawia na hizi ambazo zinaonyesha ukuta wa nyumba ya mtoto umeanza kufanya kitu ambacho tunaita thickening, umeanza kuwa mnono kidogo. Now hiyo inaitwa endometrial thickening of the uterus, huwa ni hali ambayo inajitayarisha ili kuweza kupokea ile mimba au ile fertilized egg ama ile ambayo limekuwa fertilized kuweza kuunganika na kuweza kutengeneza ujauzito. Kwa hivyo utaweza kuona picha ambazo ni sawia na hizi ambazo mara nyingi huweza kuashiria kuwa kuna process za ujauzito ambazo tayari zishaanza katika mwili wako. Homoni za mwili wako tayari zimeanza ku balance na kuweka katika ile level ya kuweza kuashiria kuwa uko na ujauzito. Na kuanzia wiki ya tano, ya sita, wiki ya saba na wiki ya nane ndipo mara nyingi utaanza kuona mabadiliko katika uke wako. Kwa hivyo ukienda kufanya ultrasound katika wiki ya tano utaweza kuona picha kama hii. Wiki ya sita utaweza kuona picha kama hii, na wiki ya saba na ya nane utaweza kuona picha kama hizi. Now katika picha hizi utaweza kuona kuwa much of the other areas ziko grey, na hiyo ni hali ya kawaida unapofanya ultrasound, lakini utaona kuna sehemu nyeupe pale katikati na ni kama mduara, wakati mwingine kwa kama oval, wakati mwingine ni kama miduara miwili imeunganika, na ile huwa tunaita gestational sac. Now mara nyingi ukiona picha kama hiyo peke yake without anything much visible katikati, huwa ni zile seli ambazo zinakuwa zinagawanyika baada ya ile mbegu ya kiume na mbegu ya kike kuweza kuunganika katika fallopian tube na kuweza kusafiri hadi katika nyumba ya mtoto. Now kufikia wiki ya sita, wiki ya saba utaweza kuona kuna sehemu nyingine ambayo imejitengeza ndani yake. Kwa hivyo ni circle ya nje, alafu ndani kuna kasehemu ndani. So ya nje tumeita gestational sac, ile ya ndani ni yolk sac, na pale kwenye yolk sac ndani kabisa kuna kama kadoti kadogo hivi, na kale kadoti tunaita fetal pole. So hiyo dot hiyo ambayo unaona pale ndogo, hiyo ndio mtoto wako. Now ukubwa wa hicho kitu chote, hiyo gestational sac yako yote ni sawia na kama ushaitumia kalamu za kuandikia zile biro pen, ile sehemu ya mbele unayoandikia ile tip, ile ball point, kale kadogo ndio ukubwa wake. Kwa hivyo unaweza kuona na macho ama unaweza kosa kuona na macho, na ni sehemu ndogo sana ambayo within kama wiki 10 zijazo huwa itabadilika haraka na utaweza kuona mtoto anakuwa katika hiyo process. Now ikiwa utaweza kufanyiwa ultrasound katika huu mwezi wa pili, that is wiki ya tano hadi wiki ya nane, utafanyiwa ultrasound ya kawaida, japo unaweza fanyiwa pia ile vaginal ya kuweza kuingiza. Now ninaposema ultrasound ya kawaida, kwa wale ambao hawajawahi kufanyiwa ultrasound, kuna ile gel utaambiwa utoe, usongeze nguo yako ya juu kidogo. Kuna ile gel ama kama mafuta mafuta, but ni gel itaweza kupakwa kwenye tumbo lako, alafu kuna device ama chombo fulani ambacho kitaweza kuangalizwa juu juu ya tumbo lako ili kuweza kuonyesha picha kwenye screen au monitor pale, na utaweza kuona mtoto wako. Na katika wakati huu wiki ya kwanza hadi wiki ya karibu saba nane kwenda mbele, huwa mtoto bado ni mchanga sana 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 sana, hata mara nyingi moyo hujaanza kupiga. Kwa hivyo that is just the initial bit ya pregnancy, lakini takriban siku zitakavyosonga utaweza kuona mabadiliko makubwa. Pia mara nyingi ikiwa utafanya ultrasound wakati huu, mara nyingi wanawake wengi huwa hawajui kuwa wako na ujauzito, na kama utakuwa una expect mtoto uweze kuona picha kama hizi, unaanza kuwa na matumaini. Na baada ya kufanya kipimo kama hichi katika hiyo 3-4 weeks za ujauzito, mara nyingi unaweza enda ukapatwa na kitu kama sawia na hedhi ambayo tunaita spotting, na mara nyingi ni ile attachment tu ya ile embryo ama ile the products ambazo zilitokana na ile fertilization zinapounganika na nyumba ya mtoto katika ile uterus yako.
Natumai umeweza kufaidika na kitu kimoja au kingine katika video hii. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe, like video hii, acha maswali yako kwenye comment section na tuweze kupatana katika video zitakazofuata.